Tuendelee ndugu zangu, na mimi nachukua fursa hii kama kiongozi wenu kuwasihi wananchi wote wawe na mapenzi kati yao, wawe na umoja, wawe na mshikamano ili tuweze kupata amani, na amani itatuletea maendeleo. Sasa tukishapata amani, kilichobaki tena tufanye kazi kwa bidii kuleta maendeleo katika nchi yetu. Kuna changamoto za kiuchumi duniani, changamoto ambazo zinafanya sehemu nyingi au tuseme dunia nzima maisha yamepanda bei kwa sababu ya changamoto za vita huko Urusi, changamoto za nchi ya China kufungwa kwa sababu ya ugonjwa huu wa COVID, lakini changamoto kadha wa kadha zinazotokana na kupanda kwa bei ya mafuta, bei ya bidhaa na kadhalika. Jukumu letu sisi, kwa sababu changamoto hizi haziko nchini kwetu, kwa maana zinasababishwa na nchi za nje, jukumu letu sisi ni kumwomba Mwenyezi Mungu kila mara aifanye dunia iwe na amani,